Pigia Bwana Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Nimesema upigie Bwana Yesu makofi na shangwe na vigelegele. Kila mtu, hata mwanaume, pigia Bwana Yesu. Haleluya. Hapana, hapana. Kuna watu naona wapigi shangwe. Haleluya. Unapiga tu makofi na utoi sauti. Haleluya. Nataka viandamane kwa sababu tunapigia mfalme wa wafalme makofi, shangwe na vigelegele. Haleluya, pigia Bwana Yesu. Hey! Pigia Bwana Yesu shangwe na vigelegele. Amen. Amen. Tunaweza kukaa katika viti za baraka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi nashukuru Mungu sana kwa neema hii ambayo ametukirimia leo. Amen. Tumekuwa wiki mzima na maombi. Na kabla sijawaambia ujiombee, wale hamko kuja kuomba, nataka niseme jambo kwa sababu ya ile safari tunaenda coming Saturday. I think utajiandaa, wale tumejiandaa, najua tutaenda zote. Bwana asifiwe. Na ndio Ken leo yuko, Ken amesafiri kwenda Meru kwa sababu ya hiyo kuprepare hizo vitu, na najua tutabarikiwa. Kama vile chairman amesema, sisi ndio tuko pale tunasimamia hiyo event, kwa sababu mimi nitaenda kuhubiri mahali pale, na ningependa zote tuwe tumejiandaa. Bwana asifiwe. So Mungu wa amani atawabariki. Nataka tukimaliza ibada, kwa sababu wale tuko na teenagers na preteens pamoja na youth, tutakuwa na hiyo ibada saa 8 kutoka saa 9. Tuongee kwa vijana na tutabarikiwa. Bwana asifiwe. So ile sitaongea mambo mengi kwa sababu leo tuko live. Leo tuko live katika Facebook, I think. Tuko live. Ile kitu nitakuomba usitokatoke wakati unahubiri, na wale wako nyuma mnakuja mbele, ili kwa sababu hiyo tuko live, so tutaweza kubarikiwa. Nataka hii wiki tulikuwa tunaombea, tulikuwa tunajiombea sisi na kurepent our sin na kuombea miili yetu, ili usiwe mtu ambaye your conscience or your soul ama your spirit haiko sawa na Bwana. Na even today kama uko hapa and your heart, unasikia your heart haiko sawa mbele za Bwana, na unasikia your heart hata unanuna katika akili yako, katika mawazo, unafaa kujiombea, unafaa kuwa tayari kupokea from the Lord. Unaondoa mizigo yote mizito. Wale tulikuja on Friday katika mkesha, tulibreak every yoke. Ukiona umeshinda mchana ukiwa sawa the whole week, but the time unaingia in the house of the Lord, ndio unasikia kunungunika, unasikia moyo wako uko chini na uko mgonjwa. You have something ambayo inakusumbua na ni demon, na hiyo that demon inafaa kuondoka ili uwe free. Ndio maana Yesu alisema the time mnaokuja kwangu muwe kama watoto wadogo, na akasema ufalme wa Bwana unafananishwa na watoto wadogo vile walivyo. Na akasema acheni mizigo yote mizito, njooni kwangu na mbebe mimi, mubebe mizigo yangu, kwa sababu ni miepesi na ni laini. Akasema bebeni nira yangu. So nataka uinamishe uso wako chini ukiwa tumeketi, uanguze everything, every burden ambazo uko nazo, and tell God mighty, I need your power. Go before the Lord. Go before the King of Glory. I want to hear people pray. Hata watoto, hata vijana, go before the Lord and tell God, my King of Glory, I need you mighty. I need you, Jesus Christ and King of Glory. We welcome you, Lord mighty, on this place. Holy Spirit of God, I welcome you on this house. In the name of Jesus Christ. Rabba Shadarabazika. I break every chains of darkness. I break every yoke. I break everything ambayo si ya Bwana. Ribashandarabazekarabashada. Tafakari kuhusu Bwana. Lord my glory, oh my glory, oh the blood of Jesus, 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 is washes white as snow. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. Is washes white as. Sing the blood. Oh, tuimbe sote. Oh, Jesus. Tuimbe sote. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. It was a snow. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, tusafisha dhambi. Imba damu, oh my God. Kila mtu imba. Imba damu. Oh. Kila mtu hakikisha unaimba. Imba damu. Oh, ya Yesu, tusafisha dhambi. Inulia Bwana mikono. Bwana, katika jina la Yesu, ninaombea watu hawa Bwana, ninaomba rehema na neema zako, jina la Yesu. I speak the power now, I speak the grace now. I release anointing now katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba uwezo wako na ukuu wako Bwana ukaweze kutawala. Ninaomba mamlaka yako yakatawale mahali hapa Mfalme. Ninaomba utakatifu wako ukatawale katika mioyo ya watu wako. Ninatiisha ngome zote za kishetani, mawazo mabaya, nia za kuleta confusion katika maeneo haya, ninazitiisha katika jina la Yesu Kristo. I speak the power now. I speak the grace now. I call you, Lord. Let the power of the Holy One upon us. Emmanuel, I call you. El Shaddai, I call you. Jehovah Jireh, Jehovah Rapha, I call you, Lord, on this place and this altar. Lord, King of glory, everything ambayo si ya Bwana ninaitisha katika eneo hili. Every maroho ya kujidai na kujiinua, maroho ya chuki na tamaa na vita, I break you now. Get out from this place and this area. I pray, King of glory, let the power of the King of glory upon this place.
Almighty King of Glory. Mioyo ambaye ni ngumu, I break you now. Mioyo ambaye iliyo na giza ikapate mwangaza ambaye ni Kristo sasa, katika jina la Yesu Kristo. I know, Lord, my King of Glory, this place belong to you. Thank you, Jesus. Thank you, King of Glory, because you are on this place. Ni asante, ni asante Bwana. I'm feeling you now. Thank you, Holy Spirit, now. Thank you, Jesus. Na ni katika jina la Yesu Kristo tuseme amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Nataka tuende kwenye kitabu cha Genesis, Genesis chapter 17. Nataka tuangalie another covenant ambayo God aliweka na Abraham. Kuna covenant mbili ambazo ya kwanza tumeona ile Bwana aliweka na Abraham, ile ya kumpea ile taifa, na hapa ndipo sasa chapter 17 anaithibitisha na pia anaweka sign ama agano. Kuna agano fulani, kuna sign fulani ambayo anaweka kuonyesha ataweza kuestablish that covenant. Bwana Yesu asifiwe. Na today I think tumetoka katika ile chapter 16. Chapter 16 ni wakati hii ni makosa ingine ambayo Ibrahimu alifanya hapa, na aliposikia mke wake akazaa yule mtoto anaitwa Ismail. Sisemi ni makosa, but hii ilikuwa makosa ya Abraham, haikuwa katika the plan of God. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni plan ya Abraham na mke wake wakapata Ismail, na sasa Ismail hakuwa mrithi, bali yule alikuwa ameendiwa na Mungu kuwa mrithi ni Isaac, na sasa Isaac yule ambaye atazaliwa na Sara. Na sasa hapa chapter 17 ndiye God anatokea Abraham tena, anamwambia atampatia mtoto ambaye ni mrithi, na akaweka agano. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijasoma, wacha niombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru sana kwa neema hii ambayo umenikirimia. Nisaidie, nitie nguvu ninapoenda kusoma neno lako. Nipe hekima ya neno lako na uwezo wako, pamoja na watu wa Bwana, wasaidie waweze kuelewa na kushika neno lako. Ni asante, na ni katika jina la Yesu Kristo tuseme amen. Biblia inasema kwenye kitabu cha Genesis chapter 17 verse 1. Tutasoma tu pole pole, na nitasoma mpaka verse 8, then kutoka hapo tutaweza kuangalia maneno mambo mahali pale. Biblia inasema when Abraham was 99 years old, the Lord appeared to Abraham and said to him, I am Almighty God. Walk before me and be blameless. Twende hapo pengine. And I will make my covenant between me and you and will multiply you exceedingly. Tuendelee. Then Abraham fell on his face and God talked with him, saying, As for me, behold, my covenant is with you, and you shall be a father of many nations. No longer shall your name be called Abram, but your name shall be called Abraham. For I have made you a father of many nations. Amembadilishia jina. I will make you exceedingly fruitful, and I will make nations of you, and the kings shall come from you. Verse 7. And I will establish my covenant between me and you and your descendants after you in their generations. And then anasema, For an everlasting covenant. So this covenant is everlasting covenant. Ni covenant ambayo ni ya umilele. To be God to you and your descendant after you. Verse 8. Also, I give you to you and your descendants after you the land in which you are a stranger, or the land of Canaan, as an everlasting possession, and I will be their God. This land of Canaan ndio ile land Bwana anapea Abraham pamoja na his descendants. Then anasema also I give, ni sawa tu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuachie hapo. Ama weka verse 9 ili alafu inasema and God said to Abraham, verse 9, as for you, you shall keep my covenant. Ata keep that covenant, you and your descendants after you throughout their generations. Yani wa keep that covenant, waiweke, waihifadhi, because hii agano ataivunja yeye pamoja na uzao wake. Bwana Yesu asifiwe. So covenant, what is covenant? Covenant ni nini? Ni tuseme ama agano ni nini? Ni makubaliano fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama ni makubaliano ya mtu na mwingine ambayo ni vitu ambazo atakuja kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni God alikubaliana na Ibrahim na akaagana naye vile ambavyo atamfanyia. Na sasa hii agano la kwa hii ni la ile taifa la Israeli ambalo ndilo taifa la Mkanaani. Hii ni taifa la Kanaani ambaye Bwana anamwambia nitaiweka hii agano na sitaivunja, itakuwa everlasting covenant ambayo hakuna mtu ambaye anaweza kuivunja. Hii ni moja ya zile four mipango, ni zile agano nne kuu ambazo zile unconditional covenant zile Mungu aliweka na Israeli, na moja ni hii ya hii taifa la Israeli. Na ndio maana lile taifa la Israeli hakuna mtu anaweza kulichukua kwa sababu ni Mungu alipea Ibrahim. Ndio maana huwa analipigania sana hiyo taifa. But wacha tutoke hapo kwanza, turudi pale verse 1. Utaona vile Mungu alitokea Ibrahim tena akiwa na miaka 99. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mzee wa miaka 99, God amemtokea tena. Na hii ndio iwe inaniambia Mungu hata kama uko na miaka mingapi, God anaweza kuweka agano na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kukuongeleza. Hii haijalishi uko na miaka mingapi. Mungu anaongeanga na watu wadogo na pia watu wakubwa na wazee. Anaongeanga na maskini na pia matajiri. Anaongeanga na kila mtu. God ndiye anachaguanga. Usiseme ati mimi nimezeeka sana, sasa Mungu hataweza kuninenea. Mungu anaweza kubadilisha wewe hata dakika ya mwisho. God, usiseme sasa mimi nimezeeka sitaweza hata kuokoka ama kupata Mungu. Hapana. Hata bora tu uko duniani hujaondoka, Bwana anaweza kunena nawe. Unajua kuna mtu anaweza sema sasa nilimetumikia hata shetani miaka mingi, mimi ningojea tu kufa niende mahali nitaenda. Hapana, hata kama uko na miaka mingapi, uko na chance ya kuokoka na kufuata Bwana kama uko hai. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio inatuambia God ametokea Ibrahim akiwa Na 99 years. 99 years ni mtu mkongwe, ni mzee. Unajua mimi hata nikienda kuombea mtu mzee namuulizanga, unaweza penda kupatana na Kristo? Unaweza penda kuokoka? Hata akiwa hapo tunamuombea, because hata huyo mkongwe anaweza kubali Kristo akiwa hivyo aende heaven, kwa sababu ya muhimu ni kwenda heaven. 99 years si miaka kidogo. Mimi nisaenda kuombea hata watu wetu ambaye ni wazee. Naongea na wao na wajulisha Mungu akiwa tu hivyo, ile miaka ako nayo, ile kitu utaona God wakati Ibrahim ako 99 years, Mungu anaapia kwake. Kitu ya kwanza, God anajitambulisha yeye ni nani alipomtokea. Na kila saa utatokewa na God. Lazima Mungu ajitambulishe na lazima ujue ni nani alikutokea. Hata ukitokewa usiku kama umelala, lazima ujue ni nani, because hata kuna vitu zinatokea, hata shetani anaweza kutokea. Bwana Yesu asifiwe. So all the time ambaye God anajitokeleza, anajijulisha. Hapa amejijulisha kama Mungu mwenye uweza wote, Almighty God. Almighty God ni kumaanisha ni Mungu anaweza kufanya chochote. Ni Mungu ambaye anaweza hata ukiwa na 99 years naweza kupea mtoto. Na kuna hizi nini tatu ambazo ni za God. Ni God Almighty, ni God ambaye ni omnipresent, na ni yeye omnipotent. Bwana Yesu asifiwe. Na ni pia ni Mungu mwenye uweza wote. Mungu wetu si kama miungu ile. Mungu yuko everywhere. Ni Mungu ako na nguvu zote, ako kila mahali, na ako na ile kitu ingine ni omnipresent, omnipotent, na hiyo ingine omnipowerful, God Almighty, all powerful, nguvu zote ako nazo. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu huyu wetu kwa sababu ako na nguvu zote, na hii kuwa ni kumaanisha nguvu zile zote ambazo huwa unataka ako nazo. Mambo yote ambaye unapenda afanye anaweza kufanya, kwa sababu yeye ni Almighty God. Almighty God, hakuna nguvu ingine ambayo iliyo juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anaweza kubadilisha kila kitu ambazo kiko katika dunia. Na the time hata alijitokeleza kwa Farao, Farao aliona his power ama nguvu zake, because unajua alijitokeleza hata kwa Farao, aliambia Musa, wakati utaenda kwa Farao, mimi ndimi Bwana, mimi ndimi Jehova, naweza kufanya chochote, naweza kubadilisha majira. Yeye ni mwenye uweza, yeye anaweza kubadilisha maisha ya watu. Kama nisikia sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni Almighty God. Hakuna nguvu ingine katika dunia iliyo na uweza kama wa Bwana. Ndio maana hatuwezi tukatishwa na dunia na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na Ibrahimu alijua yule Mungu aliye naye. Na naomba watu mniangalie. Sijasema muandike, niangalie, because kuna vitu nataka siondoke. Bwana Yesu asifiwe. Ili nguvu za Bwana ziwe pamoja nasi. Najua unaweza kuwa na shughuli nyingi na maandiko mingi ambayo ina maana na vitu mingi, because nataka tuwe pamoja. Bwana asifiwe. May God Almighty, Mungu mwenye uweza wote, ametokea Ibrahim. Na ndio maana hata leo ukiwa umeingia mahali hapa, unafaa kujua yule Mungu unayemtumikia ni God Almighty. Kitu ile ingine aliambia Ibrahim, huyu Mungu mwenye uweza, Alimwambia jambo moja, walk before me and be blameless. Niwekee hiyo na Kiswahili. Niwekee na Kiswahili. Bwana asifiwe. Kwa sababu amemtokea mwenye uwezo, lakini anamuonya vile Mungu huwa anapenda. Lazima utembee nami. Nami nita hiyo tu one, lakini niwekee na Kiswahili part B. Anamwambia Abraham alipokuwapo mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, enda mbele zangu, uende mbele za Bwana ukawe mkamilifu. Vitu mbili. Wakati unaenda before God, Mungu lazima uwe mkamilifu ndio niweze kufanya vile nataka. Huwezi enda mbele za Bwana ukiwa na mambo yako. Mungu alichagua njia, toa hiyo, alichagua njia ya kuenda kwake. Hatuwezi kuja mbele za Mungu na mbele za Bwana vile tunataka. No. Na ndio maana utaona hata the time anatokea Moses, anamwambia Moses, unataka kuja hapa? Wakati ameona kijiti, toa viatu kwa sababu mahali niko ni patakatifu. So unaenda mbele za Bwana ukiwa blameless, ukiwa mtakatifu. Na ndio maana hauwezi karibia our God ukiwa na uchafu ndani ya moyo wako, ndani ya dhamiri yako, ndani ya mwili wako. Huwezi enda, hata mbingu iwezi funguka wakati ambapo inside you unanuna na uko na vita. Iwezi funguka. Huwezi karibia Bwana ukiwa wewe sio blameless mbele zake. Huwezi sikia the voice of God. Ndio maana tutahubiri uone kama tunapiga kelele, because in your heart and in your mind uko na shinda, uko na vitu ambavyo vinakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi funguliwa gate kama hauko blameless before God. Na ndio maana even the time the children of Israel walitaka kuona Mungu, walimwambia Musa, si tunataka kuona huyu God. Akamwambia yes, mnataka kuniona? Ambia watu wajitakase siku tatu, wawe safi, nitatokea siku ya tatu, kwa sababu hakuna uchafu ambao unaweza kuenda kwake. Hallelujah. Na the time unajua unaenda kwa Mungu, lazima ujitayarishe, lazima ujipange, usifunge mambo. So walipojitayarisha siku tatu, wakaambiwa hata ile mlima, hata ng'ombe isikaribia hapo, hata nini. The time walienda pale kwa Bwana alipotokea, walitoroka kwa sababu walijiona wao ni wachafu. So Abraham anaambiwa, you must be blameless before me. Lazima uwe blameless. Blameless means uwe msafi, uwe umejipanga, umejiandaa. Wakati ulikuja hapa asubuhi, ulikuwa umejiandaa kuingia kanisani? Ni nani unaenda kuja kupatana naye? Ulikuwa umejiandaa ama ulikuja tu church kwa sababu huwa inakujwa? Hapana, sisi ni vijana, vijana wanafaa kujua, na wazee na wamama, tunaenda church, tunaenda kumeet our God. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakuja kuona pale even the time Jacobo anatoka katika kwa Laban, walipokaribia pale Bethel, aliwaambia tueni miungu yote na vitu zote, kwa sababu Bwana tunaenda kupatana naye ana something ambayo hataki uchafu, anataka holiness. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Ibrahim, ndio hata Jacobo ataambia watu hivyo, na akamwambia toeni hata ile miungu mlitoa huko kwa Laban. Ndio maana anasema you must be blameless. Na hiyo tuliongea sana Friday, tuliongea hizo vitu sana na tukaombea. So ile kitu iko, sikiza vile anamwambia. Anamwambia I will make my covenant between me and you. Nitaweka hii agano nami na wewe. Then akamwambia, and hii kitu imerudiwa katika hii Bible sana, katika the book of Genesis ni hii. I will, anasema I will make covenant between me and you, and they will multiply you exceedingly. That is the key repeated praise katika this book of Genesis. Multiply you, kukuongeza. Ukienda ukitembea na katika Bwana katika ile njia inafaa na vile anataka, anakuongezanga exceedingly. Anaongeza maisha yako. Kama ni wewe ni Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama unaniona nifungie mkono tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Ukitembea katika Bwana kwa njia inafaa, kitu ya kwanza anakuongeza. Ukitembea katika utakatifu, hata everything unafanya, even business, kama wewe ni kijana, kama wewe ni mhubiri kama mimi, unaongezwa na Mungu. Mungu anaendeleanga kuongeza mtu anayetembea katika njia zake. Na hii kuongezwa, unaongezangwa ni exceedingly. Exceedingly inapita kiviwango za wanadamu, inapita kiwango kile ambazo unachofikiria. Yango inapita. Unajua Mungu hata kama ni fundi anakupea. Mungu anapeananga fundi na inabaki. Even the time Yesu alipea watu 5,000 chakula, ilibaki vikapu 12. God anapeananga kitu kinaendelea, kinapita, si vitu ambavyo vya kuisha. Ukitembea katika God, anakusindisha katika maisha, anasindisha anointing, anasindisha maisha yako, anakuongeza kwa everything ambayo unaifanya, kama wewe unatembea ukiwa blameless before him, unaongezwa. Ile vitu zinafanya tusiongezwe ni kumaanisha tuko na something ambayo haiko sawa. Hata ukiona hatuongezwi katika huduma, maybe kuna something ambayo tunaenda kinyume katika njia za Bwana. Hallelujah. Hata the time utaona hatuongezeki katika huduma, lazima ujiangalie kana kwamba tunatembea katika ile njia inafaa. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naombea ili kanisa likaongezeke. Naombea watu wa ili kanisa wakaongezeke, wazee waongezeke, vijana waongezeke, maisha yenu yaongezeke, yapite kiwango ile inafaa. Kama nisikia sema amen. Kama ni hekima iongezeke zaidi. Amen. The time utaona ati mlikuwa wamama watatu na mnaendelea, mmoja anaondoka, mnabaki wawili, mlikuwa sijui nini na mko katika testi. Mlikuwa vijana 10, mmekuwa 4, mmekuwa wazee 10, nini hiyo inakwambia hapo? Hao watu wako kwa hiyo kikundi hawatembei katika blameless, ndio maana hawaongezwi. Na hii ni haki ya everybody. Blameless ni haki before God. Bwana asifiwe. Hata kwa biashara, ukiona hata katika biashara yako wewe umeweka duka mkiwa na mke na iongezeki na hamujapanuka, mimi umewekea mke, muendelee hapo kufanya biashara, haiendelei. Na mke sasa lazima tuangalie ni nani afanye mimbi vile iko. Sasa unaweza kuwa umeweka mke naye anaficha pande hii, ama mume amwezi ongezeka. Ni nini haiko hapo? Ni haki. Hiyo duka iwezi panuka, hiyo kampuni iwezi simama. Hata kampuni mkianza, muwe watu wale wako katika kampuni hiyo, hata wafanyikazi ni watu ambao sio blameless before God, itaanguka. Hata taifa kama hili letu tukiwa na taifa, hata tufanye vitu mingi kubwa, tutoe taksi kubwa, na watu wale ambao wanasimamia hiyo taifa ni corrupt, sio blameless before God, itaanguka na kutakuwa na shinda. So ile kitu ambazo Bwana atafanya kuongeza Ibrahim Ni atembee katika blameless kwa ile taifa la Mkanaani. Hapo ndio kuongezeka kutakuwa. Mungu hawezi ongeza dhambi. Mungu hawezi kuongeza katika sin. Amen. Hata familia mwezi enda mahali kama kuna sin, mwezi hata kama tunaombea kuongezeka. Tulisema this year church hii ni about increasing abundantly. Tumeongezeka kwa sababu sasa tuko karibu half, tuko quarter. Vile tulianza kuna mtu ameongezeka on the church, katika wamama, katika vijana, ama tunapunguza badala ya kuongeza. Lazima tuangalie ni sisi tunaongea vibaya ama ni ile mahubiri tunahubiri haiwapendezi. Na hii kama ni mahubiri tunahubiri ya Ngondi, mnaona ni nzito, tutaendelea. Ngondi ataongeza hapo. Lakini ile yetu sisi kama wale tuko lazima tuangalie. Bwana asifiwe. Lazima muangalie mtumishi. Iko exceedingly. Kitu ile ingine. Na hiyo agano ya Mungu amesema ataongeza exceedingly. Then anasema, then Abraham fell on his face. Napenda Ibrahimu hapa. All the time Ibrahim anatokewa na God, aliinamisha uso wake chini. And God talked with him saying, hii ni ile, sorry, ni ile wakati Ibrahim ameona God ameinama hivi. Ameinama hivi mpaka chini. Kumaanisha huyu Mungu ni mkuu, hata stahili kukuona. Yaani unajifunika because ya glory na ile heshima unampea. Hallelujah. Unajua kuna mtu anaweza kutokea sasa wakati unaenda kuongea naye unainamisha uso wako kwa sababu ya heshima. Lakini siku hizi hata God, hata wakati Mungu anashuka katika spirit, sisi mioyo yetu haijainama. Haijainama. Na huwezi ingia in the church of God na kuwa na presence of God na uko kamili mbele za Bwana uweze kusikia kunyenyekea. Ukiona usikii kunyenyekea, unahitaji kuangalia your heart. Ibrahim alipotokewa na God alinama. Lakini wengi wenu nyinyi hata God wakati unaambia watu pigia Bwana makofi, bado unakauza, haujapata God. Inamisha uso wako, unakauza. Fanya, unakauza. You have something inside you. You need to change. Mtu ambaye amepata God, ukiangi kunyamaza, unainama, si moyo uwe mzito. Ibrahim alipotokewa na God, na hata pale pengine alipotokewa na God, kwa sababu ya heshima alimuinulia madhabahu. Hapa alipomtokea alinama. Watu wengi ambao wametokewa na God walinamisha vichwa vyao kwa sababu ya kunyenyekea mbele zake Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naombea watu ambao walio na mioyo ya kunyenyekea mbele za Bwana, akili zao zinyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Muwe na mioyo ambayo ni ya kuinama mbele za Bwana na mbele za uso wake Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ninaombea wazee wanyenyekee mbele za Bwana ili Bwana awanenee, ili Mungu awanenee. Ninaombea kanisa la Bwana likanyenyekee mbele za Bwana. Kama nisikia sema amen. Kama kunaye moyo umeenda chini, nyenyekea mbele za Bwana. Haleluya. Kama unisikia sema amen. Naomba watu walio na uso wa kunyenyekea, naomba watu ambao wamevaa nyuso za kunyenyekea mbele zake Bwana kama Ibrahima. Kama nisikia sema amen. Haleluya. Ibrahim akainama mbele zake Mungu, ndio Mungu akamnenea. Haleluya. Alipomnenea alimwambia namna gani?
Kitu ya kwanza sasa verse, Mungu akaanza kunena naye. Mtanisamee leo niko na siko sawa kabisa. Alafu nasema, as for me behold, as for me behold, my covenant is with you, and you shall be a father of many nations. Ibrahim peke yake ndiye akaambiwa na Mungu utakuwa baba wa mataifa mengi, na ni mtu ana mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu ambaye ako 99 years na ana Sara mke wake ana mtoto, lakini anamwambia utakuwa baba wa mataifa. Na akamwambia hii ndio, sikiza hapa, na akambadilishia jina, ndio sasa hii jina lake liwe kubwa. Verse 5 anamwambia no longer shall your name be called Abraham, but your name shall be called Abraham, for I have made you father of many nations. Ile jina likabadilishwa akaitwa Ibrahim, kwa sababu yeye amefanywa sasa kuwa baba wa mataifa, sio sasa kwake peke yake. Na mimi huwa napenda hii ya kwamba unainuliwa na Bwana mpaka watu wanasema yaani unaitwa jina fulani. Haleluya. Na hapa ndio tunaona kubadilishwa jina, na ndio maana tunajua jina ni kitu ya muhimu. So God anabadilishia Ibrahim jina, na kweli mataifa mengi hata today yanaitanishwa na Ibrahim, au hata Wakristo tunataja Ibrahim. Kama sio Ibrahim hatungeweza kuwa tunahubiri injili hii. Ni kwa sababu Ibrahim alitii na akatii Mungu na akatembea before God katika njia ya haki. Ndio sasa God alimfanya kuwa baba wa taifa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nakuwa confused nikiona watu wako na kwendaenda kwendaenda, sasa naanza kuwa na mnanichanganya. Ama ningojee mmalize sasa kwanza, alafu tuendelee. Fungua kabisa, ndio asubuhi wewe unafunguka, kufungua kabisa kwanza. Wewe unakumbuka asubuhi kufungua, maliza tu, usijali, malizia. Bwana Yesu asifiwe. So Abraham ni baba wa mataifa. Hebu niwekee Romans chapter 4 verse 11 nikuonyeshe vile tumekuwa baba wa mataifa, na hata sisi Gentile sasa tunaitanishwa na Ibrahim kupitia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaniona sasa nifungie mkono. Bwana asifiwe. Hebu niwekee Romans. Romans inasema and he received the sijafika hapo. Wachana na hiyo. Bwana asifiwe. Ile kitu ingine alimwambia utakuwa baba wa mataifa, akamwambia hautaitwa tena Abraham, utaitwa Ibrahim kwa sababu wewe ni baba wa mataifa. Then akamwambia I will make, verse 6, you exceedingly fruitful. Imerudiwa tena, nitakufanya kuwa fruitful and I will make nations of you and the kings shall come from you. Wafalme. Kwa hivyo hii wafalme mara mingi wametokana na uzao wa Ibrahim. Na wafalme wengi katika dunia, wengi hata kama wajulikani, walitokana na Ibrahim. Princes and kings wengi. Na hata ukifuata historia sana utakuja kuona hata kuna wengine walizaliwa na Ibrahim kama huyu uzao wa Ismail, na pia yule mtoto wake alikuwa, mke wake alikuwa anaitwa Etura, pia walizaa naye. So kings wengi wa dunia wanatokea hapo, wanatokea kwa Ibrahim. Na hata vitu nyingi zile unaona hata zimetengenezwa katika dunia hii mingi, utakuja kupata wengi wametokana na Israeli. Hata hizi visima mingi hizi za mafuta na nini na nini, Vitu mingi na utajiri mwingi katika dunia unatokea katika Ibrahim. Ni baba wa mataifa. Unaona hata mimi nasikia hata wale watu matajiri sana hata Amerika ni Wayahudi, wale ambaye wako pale. So hii ni kumaanisha hii agano ya God ni ya kweli kwa wale ambao wanatembea katika njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Kings wa dunia hii, na hii ndio inaniambia God ndiye hufanya watu kuwa kings na kuwa prince. Hii haifanyi na wanadamu, ni God mwenyewe ndiye alichagua watu ambao ni wafalme katika dunia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu huwa anasema mimi ndimi huwa natawala katikati ya wanadamu. So hapa anafanya wafalme kutoka kwa Ibrahimu. Na huyu Ibrahimu saa hiyo ako na 99 years na mke wake ako na kama 90 years na hana mtoto na hajapata mtoto, lakini God anampromise kumpa mtoto na atampa wafalme kutoka kwake. Na Ibrahimu ataondoka, kwa hivyo ataona wale wafalme. So God anaweza kubariki leo na usione mimi ile blessing itakuja kwa uzao wako, lakini kwa God anaona ni wewe amebariki. Mimi naomba uwe na huo ufunuo. Hallelujah. Uelewe the time God amekupromise wewe, anaweza hata kukosa kufanya hayo mambo sasa afanye katika uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni Mungu wa all generations. Unajua the time God anaambia Ibrahim nitakufanya baba wa mataifa, Ibrahim hajaona hao mataifa. Ibrahim anaona hao wanamuita baba, aliondoka katika dunia. Lakini wale watoto Ibrahim aliona ni wawili tu peke yake. Aliona Isaac na mtu anaitwa Ismail. Lakini anamwambia, tunaona wakati mwingine akimtokea alimwambia uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari na nyota za angani. Na Ibrahimu hakuona. Haleluya. Unajua Ukristo ama ukielewa God utamfuata katika imani. Ukijua hata ile kazi naifanya nikitembea mbele za Bwana naweza kosa kupata, lakini uzao wangu utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So God anamwambia nitafanya kings kutoka kwako, wafalme. Na sisi ndio king. Unajua wale wote wameitanishwa na Ibrahim kulingana na Bible, New Testament, tunaitwa kings and the priests. Na tutaingia kuwa ma kings and the priests kupitia hii katika ile siku zinakuja katika milenia. Na kings ni mtu atakuwa na everything ile anataka mahali pale. Na watu wale wanapenda Mungu watabarikiwa. Haleluya. Na anamhakikishia, anamwambia, and I will establish my covenant between me and you and your descendants. Sasa si yeye peke yake, yeye na uzao wake. And you and your descendants after you, baada yake, in their generations, for an everlasting covenant to being God to you and your descendants after you. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna kitu nimesikia Roho wa Bwana akinimisha na nikasikia joy. Unaona hii covenant ambaye Mungu anasema ataitimisha kwake na kwa uzao wake, na zile generations zitakuja, ni God alichagua. Na anamwambia ni everlasting covenant. This hakuna mtu ambaye ataweza kumbreak hiyo. Na yule anasema ni Almighty God. Kuna covenant ambazo God akiweka na wewe, hakuna mtu ambaye anaweza kuondoa katika maisha yako.
Mungu akikuahidi something, hakuna mtu ambaye anaweza kuondoa, hata mchawi, hata mganga, hata watu wa dunia hii ataweza kuestablish. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu wetu ndiye peke yake, nyota haiwezi ikaibiwa. Hata wale mnaenda kuhubiriwa ukiambiwa nyota imeibiwa, sio kwa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Nyota, unajua, na mimi siwezi kuwa na nyota inaibiwa. Haleluya. Siwezi kuwa katika vitu zinaondolewa, hiyo sio Bwana. Haleluya. Yule Mungu ambaye tunafuata vitu zake ni za everlasting. Kama nisikia sema amen. Ndiyo maana kitu ambazo umeahidiwa na Bwana hata mchawi hawezi ondoa, hata laana ya babu haiwezi ondoa. Bwana Yesu asifiwe. Kama nisikia sema amen. Kile Bwana ameahidi katika maisha yako kitatokea na katika uzao wako. Kama nisikia sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiona unasema mimi naanguzwa, mimi naondolewa, hapana. Kile Bwana amesema hakiwezi kikaondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pengine wewe ukatae kutembea katika njia za Bwana. Haleluya.
Amen.
Na hata ukienda kombo, Mungu atakupiga na atakurejesha. Kwa sababu ya hii covenant, ndiyo maana the children of Israel wa kiasi wawache God, anawachukua, anawapeleka captivity, then baadaye anawarejeza, kwa sababu lazima atimishe ile covenant. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakumaliza Israeli kwa sababu ya hii covenant. Na ndio maana watoto wa agano hawawezi malizwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata mimi najua hata watoto wangu ni wa agano, wakikuwa wakubwa watoke, watapiwa na watarejeshwa.
Amen. Yes.
Kama nisikia sema amen.
Amen.
Hili agano Bwana ameweka, hakuna awezaye kuiondoa katika maisha yako.
Yes. Amen.
Ni everlasting covenant. Ndio maana the children of Israel wanaenda kuabudu miungu, wanaasi Bwana, wanapiwa, lakini baadaye anasema nimekumbuka agano niliyoiweka na baba zao Ibrahim, Isaac and Jacob. Watoke sasa, warejee mahali ambao urithi wao uko. Ninaomba ukarejeshwe sasa, ninaomba ukarejeshwe sasa, ninaomba ukapokee sasa kutoka kwa Bwana.
Yeah. Yes. Yes.
Kama nisikia sema amen.
Amen.
Inua mikono, pigia Bwana Yesu makofi.
Amen.
Yeah!
Amen.
Ninaona neema ya Bwana katika maisha yako. Ile covenant Bwana ameweka hakuna awezaye kuiondoa.
Amen.
So usindanganywe ati nyota inaweza ibiwa na nani? Nani anaweza iba nyota ya Mungu ama covenant ya God? Hiyo ni injili potofu. Mungu wetu hakuna awezaye kutoa kitu katika mikononi mwake. Bwana Yesu asifiwe. Ile kitu kinafanya ni dhambi tu. Ukifanya dhambi utapigwa na adui. Lakini ukitembea katika njia za Bwana, tembea hata waroge ama wafanye vile wanataka ama wajiinue, sisi hatuwezi tukaibiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watoto wetu hawezi wakaondolewa katika covenant. Hallelujah.
Amen.
Kanisa la Bwana hakuna awezaye kuliondoa katika njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko ndani ya agano ambayo ni everlasting covenant.
Yes.
Ibrahimu aliweka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So usitishwe ati mimi oh. Unajua nyinyi wengine ndio mnakuja kama mko chini. Ama niko karibu kuibiwa, nyota iko karibu. Kwa sababu kwa TV umeshinda kuona nyota zile zinaibiwa. Unashinda hapo kuona nyota zimeibiwa mpaka unakosa kujielewa uko wapi. Ukiwa na God, hii ni everlasting covenant ya Ibrahim na uzao wake na wale ambao watamwamini kama sisi tunayemwamini kupitia Yesu Kristo. Huyo God Almighty. God Almighty ni nani anaweza kuingia kwake? Ni nani? Kumbuka story ya mtu anaitwa Job. Ni God mwenyewe ndiye aliallow. Hata shetani alisema kuna ukuta umemwekea, umemzingira na vitu na ukuta, ondoa. Ni shetani alipembeleza aondolewe, na ni Mungu alikubali akasema, ni sawa basi, enda umguze uone hata nikana. Ikaondolewa. Lakini the time shetani alijaribu kusema Nipee nafasi niguze moyo. Anamwambia uguze moyo nani? Toka hapo sasa. Toka hapo. Hivyo ndivyo God alivyo. Huwezi ondolewa katika njia zako ukiwa unatembea katika njia za Mungu. Usiogope. Ile kitu utafanya ni wewe uangalie kutembea katika njia ile inafaa. Then ndiyo ikue, then akasema na hii anamwambia also I will give to you and to your descendant after you the land. Hiyo land ya Mkanaani ni ile land ya Israeli. Ile land unaona Waisraeli wakipigania ni hivyo wanasomanga. Hii ni covenant. Wataipigania mpaka mwisho. Na hii Mkanaani, si tulisema hii Mkanaani nani? Wale tulikuwa tunasoma Genesis huko mwisho. Ni yule mtoto grandson wa nani? Wa Nuhu, ambaye aliona uchi wa baba yake. Mungu alimkataa na akamlaani. So hii taifa wakati wameasi na ikawa nchi mbaya, Mungu akasema hii nchi sitawapatia nyinyi, mko na laana, na itapatia huyu ambaye amebarikiwa. Na nchi ataondoa watu wengine ape Ibrahim. Mungu anaweza ondoa watu kwa niaba yako. Kuna watu hata wanavutangwa kazi kwa niaba yako ndio wewe upate kazi, kama unatembea katika njia za Mungu. Iko hivyo. Huwezi kuwa unafanya corruption miaka yako yote ama unaiba na nini, na kuna mtu blameless before God ako hapo. Unaweza vutwa kazi ishe, wewe upiwe simu iingie, tembea tu na God. Ile nchi ilikuwa ya watu wanaua watoto na kuwatoa sacrifice. Ndio ikaambiwa sasa nitaondoa hawa wanaabudu miungu. Na ndio maana unaonanga watu wale wanaabudu shetani akishakufa, wale wameweka misingi yao na vitu za kishetani na nini na corruption, akishaondoka wale watoto wanabaki wanasikianga kuuza vitu zote. Wakiuza nani wananuanga? Ni watu blameless before God. Unaingishwa hapo, unanunua hizo maplot na unanunua hizo mashamba. Watu wale mnaenda kwa waganga kuchukua uchawi mpate vitu, utafurahia kidogo, lakini kwa muda watu wa Bwana wanaingishwa. Hii nchi ya Mkanaani inaondolewa wachawi, wauaji, watu wabaya, ili watu wa Bwana waingie mahali pale, waingizwe hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The time utataka kununua shamba, utaitiwa shamba mpaka ushangae. Kijana amevuta bangi kwa sababu ile pesa imemlea ni ya bangi na corruption. Anavuta bangi, anaona hii shamba ya msaa hii inafaa kuenda. Nani anaitiwa? Ni pastor, tujenge kanisa. Hivyo ndivyo ilifanyika. Wewe hebu niambie, wewe ni askari, umekula corruption kama wengine napatananga nao hapa. Kijana tu akienda kazi ametoka mjengo, umemshika, umeshika huyo kijana ametoka mjengo ndiye amelipwa 500. 500. Umechukua hiyo 500 na umemshumbua. Then unaenda kwako, hiyo 500 unapatia mtoto wako na kijana na mke wako anakula hiyo kwa hiyo, kwa sababu uko. Yule mwingine ameenda ameshinda mchana yote, ana chochote kwake kunaenda bila kukuliwa. Kwa nini hutalaaniwa? Ukiondoka au watoto unasomesha na hiyo pesa, wanakuwa wabaya na wanauza mashamba na vitu zako na magari ambayo umenunua. Kwa sababu Bwana hivyo ndivyo huwa anafanya. Hii land ya Mkanaani iliondolewa hao watu Manchester na hao watu kwa sababu walikuwa wachawi na wauaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Mpaka unasikia familia za watu walikuwa matajiri zinafanyiwa auctioneer. Why? Because walipata vitu katika njia ya kishetani. Hii nchi ya Kanaani ilikuwa nchi mbaya. Ndio maana Ibrahim anapatiwa ile land. Na ndio maana unajua Biblia inasemanga mtu ambaye anayejipatia utajiri kwa njia isiyofaa ni kama vile kware inafunika mayai ya ndege ingine, ikitoa itaburuka, itaondoka. Hivyo ndivyo ilivyo kwa huyu Mkanaani ambaye alikuwa muuaji, nchi yake inaenda.
Why? Kwa sababu yuko chini ya laana. Ukiachiwa vitu za laana mtashangaa. Hata mang'ombe siko na uchawi, zinaanzanga kuanguka moja moja baadaye. Ndio maana hufai kupata vitu na corruption ama uchawi ama nini. Hata wale tunahubiri kama sisi pastors, usipohubiri vizuri ufanye nini? Utastuka sana. Kwa sababu nikiwa hai sasa mambo inaweza, lakini matunda ya mtu mzuri tunayaonanga wakati anaondoka. Haleluya. Kama adui na hata shetani akikuja aanze. Unaona watu kama mtu, kuna mtu alimaliziwa watoto wake kabisa. King Saul. King Saul alipoasi God kabisa, familia yake na everything. Ni David alipoingia akauliza katika hii familia, kwa sababu King Saul alienda kinyume na njia za Mungu. Ndiye aliuliza kuna mtu mmoja amebaki katika nyumba ya Sauli, niweze kumfanyia mema kwa ajili ya kijana yake anaitwa Jonathan. Huyo ndiye alitendea David mazuri. Ndiye akaambiwa kuna mmoja anaitwa Mephibosheth, ambaye huyu Mephibosheth alikuwa pia mlemavu. Akasema aletwe ndio nimpatie vitu sababu yake. Lakini ile ingine yote walikuwa wameondolewa kwa sababu walienda against God. Ndio maana Ibrahim anaambiwa utembee blameless before me. Yaani wewe unafurahia saa hiyo umekataa na pesa ya menti, umekataa na pesa ya mtu ambaye anakufanyia kazi, utalia before God. Hivyo ndivyo Bwana alivyo. Mungu hawezi dhihakiwa na hana mapendeleo. Anaambia Ibrahim, hii taifa nitakupa, na ni taifa ya watu wengine, na ni covenant, na akaapa na akamwambia, unaona hapo next anamwambia na kuna sign tutaweka ndio ujue nitafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba Bwana aweke sign nawe ili yale amekuahidi ujue ataifanya. Kama nisikia sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unaona wale ambao tunaambia watu inua madhabahu ndio upate pesa na nini upate mali. Mungu hawezi dhihakiwa ama huwezi fanya kitu mbaya ndio uweze kuinuliwa. Hiyo haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama ni ya Mungu, hiyo haiwezekani. Huwezi enda against God then uniseme utabariki. Haiwezekani. Vile God amesema hivyo ndivyo kunaendanga. Ndio God aweze kubariki wewe na uzao wako. Hata kama niko na gift na nini, hata ya kuhubiri, siwezi dhihaki God. Lazima Ibrahim ni mtu wa agano, na anaambiwa lazima utembee blameless before me. Tena akamwambia, sikiza, anamwambia land of Canaan as an everlasting covenant or everlasting possession. Everlasting possession. And I will be their God. God anachaguanga kuwa Mungu wa mtu fulani. Mungu wetu God Almighty anachagua kuwa Mungu wako. Haleluya. Ni kumaanisha alikataa mataifa mengi na watu wengi walikuwa katika dunia, akaingia kwa Ibrahim. Haleluya. Hiyo ni privilege kubwa. Yaani God anachagua kukaa hapa Kariobangi South. Haleluya.
Amen.
Unajua ni privilege kubwa hata mtu anaitwa Mary kuzaa mtoto, hakuzaa kingi, ndiye anaambiwa highly favored, ambaye God amekukubali. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakuombea Bwana achague kuwa Mungu wako.
Yes.
Bwana achague kuwa Mungu wako.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Achague kutembea na wewe na nyumba lako. Na huyu Mungu ni mwenye kila kitu. Ninaombea Bwana achague kukaa mahali hapa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mimi naomba Bwana atembee nami. Haleluya. Na ndio maana wakati hata Musa aliona Mungu anamwacha, hapana, akamwambia siendi kama sina wewe, siendi kama sijaona uwepo wako. Wewe ndiwe Bwana, chagua kutembea na mimi. Na huyu Mungu akiwa na wewe, kama kuna njia baharini anatengeneza.
Yes.
anapeana utajiri. Kama nisikia sema amen.
Ndio.
Kama hakuna mtoto katika hiyo boma, mtoto wa kijana anatokea.
Amen.
Huyo ndio God, huyo ndio Mungu, huyo ndio Jehova.
Yes. Ndio.
Chagua kutembea na mimi Bwana.
Ndio.
Hivyo ndivyo ninakuombea leo. Bwana achague kutembea na wewe, kuwa Mungu wako.
Ndio.
Mimi naomba Bwana awe Mungu wangu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na akasema mimi nitakuwa Mungu wako na Mungu wa uzao wako. Hivyo ndivyo Bwana atafanya kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utembee na God. Mungu anaweza kosa kukuwa Mungu wako. Na huyu Mungu wetu ni Mungu. Na ndiye aliambia Musa, mimi naweza ua hawa na niumbe wengine. Kwa sababu ni God. Na ni Almighty God. So usikuja na maringo mingi kwa God. Hata mimi ndio nahubiringi sana. Mimi ndio nafanyanga. Nani alikwambia? Ni Mungu alikuchagua wewe. Ati mimi ndio natoanga. Mungu anaweza kutoa na akuondoe ukiwa na helicopter. Na akuondoe ukiwa na taifa kama la Mkanani na apatie Wilson. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo Mungu huwa anafanya. So hata wakati ambaye tunakuja na vitu kwa God ni neema. Thank you God kwa kunisaidia. Hata business hiyo unasema uko nayo, hiyo ndio inafanya usiombe. Mungu anaweza chagua ukienda business mambo ikuwe mengine. Hiyo unaonanga hiyo ni business ufungange hivi. Mungu akitaka kesho usifungue tena. Hiyo ni completely shut. Uwezi toka hapo. So wakati unasikia tunatangaza maombi sana, kwa nini hamkuji maombi? Unajua ni biashara na yote lazima ifanyike. Huyu God wetu hujamuelewa. Kuna pastor alikuwa anatupea story vile alikuwa anahubiri kila wakati ni yeye tu anahubiri, lakini siku moja akavunjika mguu, akaenda akapata accident. Karibu miezi, I think karibu mwaka hawezi toka kwa nyumba, meko mguu hivi. Ndio alikuwa anatuambia akiwa hapo ndio alisoma kisomo kubwa sana, na kanisa iliendelea bila yeye kukua, na kila kitu ikakua, na hata kazi na vile alikuwa anakula hakuwa anajua. So wakati tunafanya hata hii kazi na nini, lazima ujue ni nani unatumikia. Ni Almighty God, na amechagua kuwa Mungu wako. Anaweza hata kusimamisha kidogo, nisimamishe kidogo nikuonyeshe mimi ndio nasemanga. Na unaona hata ile wakati unaendanga hata unagonjeka kidogo, ni utafakari kuhusu God. I think kuna hiyo mtumishi anatuambia ile unaona ile tamaa unawekwa na Mungu ndio ikiisha ni hivyo. So the time tunahubiri huyu Mungu wetu, unafaa kuset your mind kujua God ndiye amefanya nifanye hizi vitu. Na ndio maana mimi kufunga kazi niende kwa maombi, hiyo sio kitu. Huyu Mungu tunaabudu katika Israeli alikuwa anaabudiwa mara tatu kwa siku. Asubuhi, hiyo noon time saa 6 na saa 9. Kila mtu, uwe tajiri uwe maskini, 3 times per day. Na hakuna taifa ambaye imekuwa tajiri kama hiyo. Hata today mkitaka msaada wa jeshi ndio wanawasaidia. Na yaani God anataka kuonyesha, na hata mwezi wa 7 alikuwa amesema, unaona siku ya kwanza ya 7 msiende kazi. Na ni kutoka 6 to 6. Unajua sabato ni 6 to 6. Umetoka kuenda kanisani ni 6 to 6. Lakini sisi hapa tunakaa kama sasa nimeanza kuona mmeanza kuangalia time na nimehubiri tu 1 hour. Time sasa mnaanza atamaliza saa ngapi? Tafanya saa ngapi? Sasa hata hatukuimba vizuri. Wewe ukikuja kanisani ukiwa na haraka unaenda biashara, enda business. Wachana na Mungu. Enda business. Mungu wa Israeli anaabudiwa ukiruka ukijua ni nani. 6 to 6. Na ukienda hivyo mwezi mzima unaenda mwaka, even mwaka unaenda mara 6 kwa mwaka. Mwaka wa 7 hata mashamba hakuna kulima. Inakaa. Hakuna kuenda kazi mwaka moja. Hiyo ndio Sabathi. Wanaenda hivyo sasa, wakienda mara 7 7 inakuwa 49 years. 49 years ndio 50 ilikuwa inakuja inaitwa Jubilee. Wanakaa 2 years bila Kulima ndio rest, ndio Sabbath. Ni God. Na saa hiyo anawalisha. Hebu niambie God, kwa sababu ni Almighty, ile Kalahari Desert ambaye hata mti haitoki huko, ni vumbi. Hakuna maduka za kununua nguo, hakuna nini, lakini walikula na wakakunywa na wakaendelea na maisha 40 years. Wewe unaona tu siku moja kufunga, kukula na kunywa itakumaliza? Ukuje kanisani kuomba? Bwana asifiwe. Namalizia. Akamwambia, mimi nakuombea tu wewe kwa sababu unaenda kubarikiwa. Unaenda kubarikiwa. Mungu amechagua kuwa Mungu wako kwa sababu amekuchagua wewe katikati ya watu wengi ukaokoka, ukawa hapa kanisani, na akachagua kutembea nawe, na wewe tembea before him blameless. Blameless ndiye itakusaidia. Haki katika Bwana ndiye inafungua milango katika maisha yako. Mungu amekuchagua, amechagua uzao wako. Kwa sababu hata kujua God, even kujua God ni neema. Wewe na familia yako kujua God ni blessing kubwa. Kama kuna vitu ambavyo unaweza count kuwa blessing ni kujua God. Wewe angalia mambo katika dunia na ujiangalie wewe unatembea na God na nyumba lako, uone watu wako kwa shinda, lakini wewe God amekusaidia, amekuita. Hiyo ni blessing. Mimi kuokoka ni blessing kubwa katika maisha yangu, because I know nilikuwa mtu ambaye ni mlevi na mtu wa dunia, na nilikuwa nakaa katika mateso. The time niliokoka, I love God na ninaomba Bwana anisaidie. Alinikubali kuwa Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wewe leo umekubaliwa na Bwana, ni hatua utachukua. Mungu kuwa Mungu wako ni neema kubwa. Aliacha mataifa makubwa na yako na vitu nyingi, akachagua mtu mmoja, akachagua mama moja na mzee mmoja. So ukiwa uenda katika, utoke kama umetoka katika familia za Wakristo wale wameokoka, unafaa kushukuru. Na huwa unakimbia hapa kuomba. Then akamwambia, and God said to Abraham, as for you, you shall keep my covenant. Na wewe lazima keep this covenant, you and your descendant after you throughout their generations. Lazima wewe na uzao wako muweze kutii hii agano, kwa sababu hii agano ni ya watu wawili walio, usi break that covenant. Mungu akiagana na mtu anataka yule mmeagana watu wawili, mmoja asikombo. Iko hivyo. Ibrahim ndio unaona wakati yeye na watoto wake, ndio unaona watoto wake wakitoka, yeye anawarudisha katika kuwapiga, wakikumbuka dhati agano warudi kwa Mungu, kwa sababu ni kitu aliagana, anawarudisha tena. Ni wewe na uzao wako. Kumbreak covenant hii iliwekwa na Mungu ni kitu haiwezekani, na hata leo hii haitabreakiwa. Ndiye anasema hivi, this is my covenant. Sikiza sasa, ndiye anaweka, which you shall keep, ile ambaye atafanya between me and you and your descendant after you. Na hii, every male child among you shall be circumcised. Mtoto yote wa kiume, ndio sasa ile damu ikitoka, hiyo damu ndio ilikuwa inaweka agano, ni kama stamp. Ile circumcision ya kijana na wale huwa wanatairi mpaka wanawake, hiyo si biblical, inakuanga tu ya men. Ndiye anaambiwa male child atairi, lakini katika New Testament ni kutairi moyo, huo umetairi ama hujatairi, hizi zote sasa agano inakuja. Na hii ndio hii ilikuwa ni sign. Kutairi Ilikuwa inaashiria ni wana wa agano. Hiyo mataifa wengine wako wanatairi na wako wanashinda, lakini kuonyesha hao watu wametairi. Na ndio maana tunaonanga maybe wale watu wanatairi ni kama walikuwa wanatokana uzao wa Ibrahim. Si ni baba wa many nations and kings? Ni kuonyesha huyu ni mwana wa agano. Ni sign ya, hii ni sign. Na ndio God akamwambia lazima utairi. Then akamwambia, you and your descendants, and you shall circumcised in the flesh of their foreskins, and it shall be a sign. Ya, ndio nimesema a sign of the covenant between me and you. Hii ni sign ya ile agano waliagana atampa taifa. Sitaweza kumaliza. Na mtu yeyote angesaliwa kwa Ibrahim, awe mgeni ama awe amenunuliwa ni slave, angetairi. Na Ibrahim pamoja na mtoto wake Ismail akiwa na kitu 13 years walitairi siku moja, na watu wote wakatairi. Today si hivyo. Katika Romans chapter 4 Paul anasema sisi tulio wa tohara ambaye si ya mwili, ni tohara ya wokovu, tohara ya moyo, tumekubaliwa na tumeingishwa katika hiyo covenant through Jesus Christ. Hallelujah. So ndio mahali anafikanga anasema si mgentile ama Myahudi, tumeingishwa katika new covenant kupitia Yesu Kristo, na ata establish through Jesus Christ. So wewe lazima utairi moyo. Moyo wako ukitairi, your heart, wewe ni wa agano la Mungu. Si ile sasa ngozi, si ile sasa foreskins. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nimalize, hebu niwekee tu hiyo Romans kidogo nikuonyeshe kitu hapo. Na niwekee na Kiswahili tafadhali. Niwekee na Kiswahili. Ndio nisikuache kama uko hanging. 4 Romans 4 4:11 na Kiswahili 4:11, Romans 4:11 11. Ndio nikuonyeshe sasa, usiende kuanzisha kanisa la kutairi watu, kusema lazima kila mtu anaingia hapa atairi. Hapana, ni moyo. Huyu hata hujatairi ama umetairi na umeokoka, uko katika hii sign everlasting covenant ambayo ni ya kupitia Yesu Kristo. Anasema naye alipokea dalili hii ya kutairiwa, muhuri. Hii ni muhuri, ni stamp wa ile haki ya imani aliyokuwa nayo kabla hajatairiwa. Kwa hivyo hata imani ya Mungu inakujanga before kama hata hujatairi, apate kuwa baba yao wote waaminio, ijapokuwa hawakutairiwa ili na wao pia wahesabiwe haki. Kwa sababu unaweza kuwa hata umetairi na umekataa njia za Mungu, hawakutairi ili wahesabiwe haki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni something ilikuja, faith ilikuja before Ibrahim atairi, ndio alihesabiwa haki. Lakini kutairi kulikuwa sign ama stamp ya kuonyesha nimeweka agano na huyu mtu. Tuendelee? Endelea tu. Tena awe baba ya kutairiwa kwa wale ambao si waliotairiwa tu. Sikiza hapa. Na ndio maana aliambiwa utakuwa baba ya mataifa wote, si wale tu waliotairiwa peke yao, bali pia wanaozifuata nyayo za imani yake baba yetu Abrahamu aliyokuwa nayo kabla hajatairiwa. That faith ya kuamini Yesu Kristo na kutembea naye tuhesabiwe Na tumehesabiwa everlasting covenant na ile position ambayo sio za kuisha, na zile vitu ambazo haziishi, na sisi tunaingizwa katika imani, katika ukuhani na katika kuwa kings through Jesus Christ. Tuendelee hapo kwa pengine. Kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Abraham na uzao wake, si kwa sheria bali kwa haki, that blameless, aliyohesabiwa kwa imani. Tuendelee. Maana ikiwa wale wa sheria ndio warithi, imani imekuwa bure na ahadi imebatilika. Kwa sababu sheria ndio ifanyayo wacha tuachane na hiyo nimalize. Anamaanisha hivi, ukisoma yote, sisi pia Gentiles tumehesabiwa haki kupitia Ibrahimu kwa kumwamini. Kwa sababu Gentiles ni watu ambao hawakuwa wanatahiri. Mtu yeyote, Gentiles inamaanisha mtu yeyote ambaye si Mwisraeli hakuwa angehesabiwa haki kama hajatahiri. Lakini sasa kwa imani ya kuamini God of Abraham tumehesabiwa haki na kureceive blessing za Ibrahim kwa kuamini Kristo, kwa kutembea katika njia zake Kristo, umehesabiwa haki. Unaweza kureceive blessing. Na blessing number one ni ya kiroho, ya kuabudu. Blessing number one ya Ibrahim ni kuworship God of Abraham. Hiyo ni privilege kubwa, God kuchagua, kukubaliwa kumworship. Na everything inatokana na worshiping God. Kama hujapata nafasi ya kuworship God, uko katika hatia. Moyo wako uko na shida. Inamaanisha uso wako, ambie Bwana akusaidie. Ambie Bwana umeingia katika agano. Tell God mighty King of glory. Nataka uombee moyo wako, waambie moyo wako uweze kufanyiwa tohara, waambie moyo wako uweze kufanyiwa tohara, uweze kubarikiwa na Mungu, uweze kupata blessing ya Bwana. Lord my glory. Enda tu mbele za Bwana, usiwe na moyo mzito ama moyo mgumu. Kuwa na moyo ambaye ni upendo, moyo ambaye ni mzuri. Utapata, utapokea kutoka kwa Bwana, utareceive kutoka kwa Ibrahim.